Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini. Msomaji wako kwa siku ya leo Agosti 23 mwaka 2018 utakuwa na Miheret Makweta. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea dondoo za uchambuzi wa magazeti yetu matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Habari yetu kubwa kwa siku ya leo inaelezea kuhusiana na Mbowe alichokisema kwamba hawezi kususia uchaguzi, kauli ambayo inaungwa mkono na Lissu, na wametoa sababu za kwa nini hawezi kususia uchaguzi huo. Katika habari nyingine, Mufti wa Tanzania amewaeleza Waislamu kuwa wasijiingize kwenye mambo bila kuwa na taarifa ya chanzo chake sahihi. Habari yetu ya tatu ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo, unapata polisi wameweza kuamuru familia ndugu ambaye alitelekezwa katika hospitali ya taifa Muhimbili waende wakauchukua huo mwili mara moja, lakini familia imeweza kusema kwamba haipo tayari kuchukua mwili huo. Kwa taarifa zaidi soma gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Thecitizen leo, habari yetu kubwa inaelezea ndoto za Tanzania kuwa na gesi asilia majumbani ipo kwenye hatihati baada ya mpango huo kushindwa kukamilika kwa muda ambao ulikuwa umewekwa. Habari ya pili ndani ya gazeti letu la Thecitizen kwa siku ya leo inasema waziri wa fedha na mipango amefanya mkutano ikiwa ni siku 54 tangu wabunge wa mkoa huo wamkataze kwamba asiende kufanya mkutano eneo hilo kutokana na sakata la korosho. Tukigeukia katika gazeti la michezo na burudani, habari kubwa kabisa inasema ndio tumeanza, pazia la ligi kuu bara lafunguliwa, lakini pia Simba ndio hivyo, Mwanza dabi ni noma. Lakini habari ya pili inaeleza kuwa Manji atuma salamu, lakini ya tatu Mourinho yupo kitanzini. Ili uweze kupata taarifa hizo na nyingine nyingi, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Unaweza kusoma magazeti yetu pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usiache kufuatilia mitandao ya magazeti haya kwa siku ya leo ili uweze kupata taarifa kemkem zitazokujia kwa wakati mwafaka. Ulikuwa na Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.